There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dunia ya yumba, dunia ya waya waya, dunia ya yumba, dunia ya waya waya, Charles ya na yumba, Charles ya na waya waya, Charles ya yumba, Charles ya na waya waya, gaidi Charles ndiyo na waya waya. My good people, Charles ameyumba yumba, ameyumba yumba mpaka amejipata tena akiyumba yumba kuja kwa Senior Dave. Hana haya kama kibakuli cha unga. Hana haya kabisa kama kibakuli cha unga. Hey. Charles Kiwete wa 100 meters. Unajua mimi kwanza, by the way, my people, ndio nimekuja lunch from church. Video ya Charles sikuwa nimeiona. Ndio nimeiona. Nimehakikisha kweli ni yule kiwete wa 100 meters. One by one from Malindi mpaka TZ mguu bio. Na ni kiwete amefika sasa. By the way, mimi wacha niwaambie watu wangu. Unajua kuna kitu nilisema hapo mapema, watu huenda wakae hivi hawaelewi Amanya. Amanya anazungumza nini? Manake mimi ninaona Charles amestua, amenistua mwenyewe. Na kila kitu ambacho kimenistua zaidi sio eti Charles amekuja. Ujio wa Charles kwa Senior Dave utanistua. Manake I knew Charles will be back. Kile kitu ambacho kimenistua ni kile chenye kimemleta Charles kwa Senior Dave. Hehe. Kile chenye kimeleta Charles kwa Senior Dave ndio kimenistua. Lakini hata kama unajua sometimes, na ndio niliambia Taikuni asubuhi, huyu Charles anapokuja huwa hakai mbaya, huwa anakaa mzuri, so friendly, very good, anazungumza vizuri. Kama saa hii ninaona amekuja hapo, ameongea, anaongea vizuri mpaka amewaambia, kwani Elvis waogopa bunduki? Haya, basi bunduki tuchukue kwa hiyo room mwingine tuifungie huko kama waogopa bunduki. Na hiyo ndio kitu imenistua. How is Charles behaving? Yaani anataka kubehave sasa ni kama ule ugaidi umemtoka, amekuwa mzuri. Hapo ndio niko na mambo tatu ambayo nataka tuangalie hapa kiundani ili tuweze kuelewa. Niko na mambo matatu. By the way, I have three mambos yenye nataka tuangalie saa hii kumhusu Charles ili tuweze kuelewa vizuri kinachoendelea. Na pia ningependa ili uweze kuconnect the dots kwenda nyuma of what has happened na saa hii mahali tumefika na kile ambacho kinafanyika saa hii na kile ambacho kinaweza kikatokea kwenda mbele. Watu wangu, ningependa kama hujaiangalia video angalia mpaka umalize hii nayo leo usikose. Manake it has a lot of secrets ambazo inaenda kufungua. Watu wengine wanaweza wakaangalia wakasema, oh, Amanya ni kama umejoin timu Bravo kwa vile umeongea. I'm telling you my people, mimi nawaambia kile kitu ambacho ni ukweli, kile kitu ambacho nimekiona and the thing ambacho nime experience, na mtaniambia I was right. Nataka tuanzie hapa. Mahali Charles amekuja, amestua watu. Watu wameangalia, wameona ni gaidi amekuja. Because sisi tunajua Charles kama gaidi. Charles ni gaidi. Maana yeye mwenyewe na hiari zake na akili zake alienda akafanyishwa kiapo na Bravo huko kwa msitu wa Mavingumu, na akajilazimisha rasmi, akajirejesta na akaingia kwa timu Bravo pa akawa ni mmoja wao.
So tangu hapo tukachua huyu kiwete wa 100 meters ni gaidi. Na hata kama si hivyo, ili akuje kujiingiza huko, bado Charles alikuwa ni gaidi. Despite the goodness ambayo tulikuwa tunaona in Charles, Charles alikuwa ni gaidi. Manake wakati amekuja kujisajili akaingia kwa Bravo vizuri kabisa, already kutoka nyuma alikuwa amekosea. Alikuwa amekuwa mbunge, akakula mrungura. Alipokula mrungura akapewa 100K, akatumbukiza yote, ndiye akamsaliti Senior Dave. Hapo sasa ndio nataka tuchenge hoja yetu ile muhimu. Cha kwanza ni saa kuambia ujio wa Charles umestua wengi, wengi wameona gaidi, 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 gaidi. Lakini kuna kitu yenye nilikuwa nimewaambia asubuhi ambacho nataka tu connect nacho ili tujaribu kuelewa kitu hapa. Niliwaambia DCI Fred mahali yuko amefunguliwa, amekuwa sawa. Senior Dave mliona na mkahakikisha wenyewe amefunguliwa na akakuwa sawa. Sasa basi hapo ndio nataka tuangalie kitu kumuhusu Charles sasa. Ndio nataka tuangalie sasa, tuangalie Charles vizuri, huyu Charles. Manake wakati Charles alikuja hapa, sisi hapa ni kama tuko na Charles wawili ndani ya akili zetu. Tuko na Charles yule mwenye tulikuwa tunachua tunasema wow. Nikaona wanadada wako hapo wanapiga makofi wanasema hey, mimi I want Charles. Wow, a good man, tall and handsome. Hey, huyo Charles tulikuwa tunamjua, mchapakazi, akienda field hivi, yani how he was devoted kumsaidia Senior Dave. Huyo ni Charles ambaye tulikuwa tunamjua. Halafu sasa tukakuja tukachua Charles mwingine wa pili ambaye alikula 100,000 akamsaliti Senior Dave, ambaye alitoka hapo akajifanya ni kama amepigwa risasi kwa mguu, akadanganya. Wakati sasa kula 100,000, akaona 100,000 haikutosha, akaenda akajiunga na Team Bravo, akajiunga na Team Bravo, akaendelea kufanya ugaidi, akakucha akafinya Elvis, akakucha akakura, akafanya matendo yake mabaya, akaletea Elvis sumu, mambo kama hayo. Huyo ni Charles mwingine. So hawa ni Charles tuko nao wangapi? Wawili. Chapa wako mmoja, lakini wako ini 1 in 2, 1 in 2, 1 in 2. Wengine hamunielewi nasema nini hapa. Yani tuko na mtu mmoja lakini karakta zake tunasiona ngapi? Mbili. Manake kitu yenye kinanifanya na kuelezea hivi ili unielewe zaidi, kwa sababu Charles alipokosea akawa sasa ni gaidi, hakuna mwenye aliamini kile kitu ambacho kinafanyika. Mpaka mimi nikakuja nikawaambia, I'm thinking that Charles amejifanya eti amejiunga na Team Bravo ili awe kwa mission huko chini kwa chini ya kutafuta akina walikuwa ni Nchaki I think. Nikawaambia hivyo. Lakini kumbe haikuwa hivyo, ilikuwa ni ukweli amejiunga na magaidi na yeye akawa ni gaidi. Unaona my people? So mimi hapa ndio ninachanganyikiwa. Sasa ya tatu ambayo nataka tuangalie ndio nachanganyikiwa. Huyu Charles ambaye amekuja hapa sasa kwa studio ni Charles mgani? Nataka mniambie wewe venye umeangalia hiyo video vile amezungumza, unaona ni Charles mgani mwenye amekuja hapa? Ni yule Charles wa kwanza mwenye tulikuwa tunaona tall and handsome, ama ni yule Charles wa pili ambaye ni gaidi? Nataka uniambie kwa comment section. Ukiniambia hapo, usikose kuangalia next video, ndio naenda kukubreakia ndani uweze kujua huyu Charles ni mgani. Part 2 inakuja, usikose.